Alafu mimi nikiendaga sehemu, mnajua nikienda sehemu nikitoa liguu langu nikienda sehemu sinaga shobo. Yaani hata awe msanii gani sinaga shobo. Ila ukiona nimeenda sehemu, ujue mtu ni mwanangu.
Mwanao sana.
Ni mwanangu sana.
Nini ambacho special kwa Mr. Mwanya?
Ni mtu ambaye anajua kuishi na watu vizuri. Hiyo kitu nimemwambia kwamba ni wasanii wachache ambao wanaweza kuishi na watu hivyo sawa. Lakini yeye kila mtu anamchukuliaga kwa heshima yake yeye. Yaani ukiacha makuzi yake anayofanya mtandaoni, lakini pia kila mtu anamchukuliaga kwa heshima yake yeye. Mfano mimi ni mmoja wa watu ambao wananiheshimu na mimi ni comedian ambaye ni namba moja anamheshimu.
Aunty Lulu, tunaona leo umependeza, umeshine wig la blue.
Asante.
Okay, utaweza kutuambia hivi ikitokea tetesi, mtu anafanya tetesi za chini chini, Aunty Lulu kasha date na Mr. Mwanya, wewe utalipokea vipi?
Kwanza jamani, mimi tokea nafanya kazi Konde Gang, kote nilikopita najuaga mimi tomboi. Kwa hiyo ukiongea hivyo hakuelewi.
Kwa nini usituelewe?
Siwezi kuzushiwa mimi skendo ya wanaume kwa sababu sijai posti mwanaume, sijai kuwa na mahusiano. Yaani sijai ongeleaga kuhusu mahusiano yangu. Kwa hiyo mtu asingizie tu Lulu na mtu fulani haiwezekani.
Si unakuta ni mtu ambaye una ukaribu naye, kwa hiyo lazima unajua ile watu wanahisi hivi.
Nina ukaribu na Lukamba na watu waseme mimi ni mtu wake. Kwa sababu kama Lukamba ndo nashinda naye any time. Kwenye kazi tupo wote na watu waseme natembea naye. Nitajisikia vibaya kwa sababu sipendi kashfa za mapenzi. Napenda tu nigombane na watu Instagram, nichambane nao, nitukane nao, lakini sipendi mtu anichafue kwenye mapenzi au kwenye nini, sipendi.
Na kwa nini muda mwingi unakuwa sana na Lukamba kwenye masuala mazima ya kazi?
Kwa sababu tunafanya kazi.
Okay.
Aunty Lulu, nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako. Kwa nini Konde Gang? Nini ambacho kinafanya mpaka Harmonize ana last mpaka leo? Anazidi kushine na vitu vingine ambavyo anafanya na kuchukua tuzo tatu ambazo aliweza kuchukua huko nje na kuzileta Tanzania.
Ila sema nyie waandishi wa habari mnakuwaga wanafiki sana.
Nini special kwa Harmonize?
Si nini na wanafiki kinyama. Mimi Konde alikopo ni bosi wangu, saizi ni bro wangu, lakini kwenye ukweli wanaongeaga kwamba kuna vitu mimi bado sijaona anachokifanya. Nasemaga kuna vitu akibadilisha, kwa sababu ni msanii mzuri, anaandika vizuri, lakini kuna mistake tu akizirekebisha, akiacha makiki ya kipumbavu, akifocus na kubrand kwanza wasanii wake, akijibrand, akiacha ujinga mara mabangi manini. Mimi najisikia vibaya kuona Konde ni msanii mkubwa lakini hana uambassador wa kampuni yoyote.
Konde
Msanii mzuri lakini ni msanii mkubwa. Mimi tu sio msanii mkubwa, ni mtu ambaye anapiga kia Instagram na uambassador. Yeye msanii mkubwa hana uambassador wote. Ukienda kwenye bio yake unakuta ni tu Konde Gang. Huwa anajisikia vibaya sana. Natamani awe kioo cha jamii, awe mfano wa wasanii wengine, abadilishe mwenendo wake, aone Konde akibadilika anakopo ni zaidi ya pale, sio pale alipo, ni zaidi ya pale. Akiachana na ujinga ujinga na utoto utoto na umakonde makonde, atakuwa zaidi ya pale.
Hiyo bado mashabiki wanang'atang'ata ulimi, kuna kitu. Yaani Konde Boy abadilike kivipi eh?
Mashabiki siku zote ni wanafiki. Yaani mashabiki ukisema uwasikilize kwenye maisha yako, mashabiki ni wanafiki sana, kwa sababu mashabiki unaweza mtu akimpenda anaweza akanya pale akamwambia umefanya vizuri, sijui umeelewa. Mimi ndio maana baadaye nilipotoka Konde Gang nikasema mimi hapa
Mimi naona kama wewe ndio mtu the first kutokea kumpa Harmonize ushauri.
na kila siku nampa ushauri, hata kipindi nipo Konde Gang nafanya interview za kumpa ushauri.
Lakini ulishawahi kuona Harmonize akibadilika kupitia ushauri wako?
Matikiti ni matikiti tu. Hawezi kuwa nanasi hata siku moja.
Kwamba
Tikiti ni tikiti tu, hawezi kuwa nanasi.
Unasema Harmonize ana ushamba. Ushamba gani ambao unauzungumzia au utoto gani ambao unauzungumzia?
Sema ushamba, msinigomba.
Utoto. Umezungumzia utoto.
Ni utoto, yani aache yale madrama. Unajua vitu anavyovifanya, anajaribu kupita kwenye nyendo za zamani za Nasibu. Nasibu kwamba wanawake nini ndio waliomtoa, lakini dhama zimebadilika. Tayari kashakuwa msanii mzuri, tayari Watanzania tunampenda. Tayari yaani akitoa ngoma mtu anasema kweli mtu msanii kaimba. Kwa hiyo aache. Mfano alikuwa pale na wasanii Chidi, Kili, Angela wapi. Alikuwa ni bosi wa kwanza ambaye hawezi kubrand wasanii wake. Tofauti na alivyokuwa Diamond. Diamond ana brand kwa kuamini ni biashara, akipata ambassador Zuchu na hela itaingia kwenye kampuni yake. Sio umeelewa? Lakini Konde bado hajui biashara, anafanya tu muziki aonekane naye yupo kwenye game. Sio unaelewa? Ndio maana anataka kushindana mwenzake, anasema ametapeliwa hela, naye anasema ametapeliwa hela. Angekuwa na hela asingenunua ile Konde Gang mpaka imeuzwa.
Konde ana nini? Ana
Konde Gang imeuzwa.
Tunaendelea na vitu gombanisha na watu, mwisho wa siku najikutaga polisi peke yangu.
Konde Gang imeuzwa. Pia umetuambia aliyenunua nani Aunty Lulu?
bado unaacha mashabiki njia panda.
Sio imeuzwa lebo, sio lebo, sio mnaitwa nini, sio logo, sio iliyouzwa ni jengo lile lilikopo Palm Village zamani kule nyuma ndio lilouzwa. Angopo ana hela mwenye nyumba anavyoiuza kwamba amechoka nyumba yake inafanywa ushenzi, angenunua. Hela ana hela, anajitafuta, ni kijana ambaye anajitafuta, anatakiwa tumpiganie, tumsupport, afanye vizuri zaidi.
Hela ana.
Bro, usinigombanishe tuna
Ulidhani kitu gani kilimtoa Angela Konde Gang?
Ninajua kwa sababu nilikuwa nakaa na Angela.
Ni kitu Gani?
Ni matatizo ya akili ya pande zote, Anjella na Konde wote hawanaga akili.
Hebu tupe. Wote wana matatizo ya akili.
Kwa hiyo siwezi kuelezea vizuri. Haswa hasa kwa upande wa Anjella na Konde naonaga mwenye utindio wa ubongo sana sana ni Anjella aliyokosa. Huyo ndio ana utindio wa ubongo.
Aunty Lulu, Aunty Lulu.
Huyo ndio aliokosa vitamini E.
Anjella na utindio wa ubongo.
Kwa hiyo yani kwa asilimia kubwa pale sehemu la Mungu Konde. Konde ana makosa yake ya kibinadamu, lakini kwa sababu nilikuwa nakaa na Anjella namjua vizuri. Najua kwamba leo kwa anazingua kwa chini na akili nasema Konde alizingua. Ila kwa Anjella
Utindio wa ubongo.
Anjella alizingua.
ana utindio wa mbongo. Msapotini tu mtoto mdogo yule.
Na Ibra kwa upande wa sasa hivi Konde Gang anazidi kupeleka game vizuri au na yeye anayumba yumba, utindio wa ubongo unaanza kufanya kazi?
Acheni unafiki, nyie mnamwona Ibra kwenye game.
Yaani Ibra bado yupo.
Yupo sawa mwenzenu.
Ana perform, anaimba.
Kwa hayupo kwenye game sasa hivi.
Sema ameingia studio.
Jamani.
Sema ameingia studio Ibra.
Jamani.
Dada Lulu, hebu tupe madini kidogo. Ibra hayupo kwenye game.
Mimi namuona amepoza kama mkojo wa ngedere.
Kipi ambacho kinapelekea paka Ibra pale apoze kwenye lebo kubwa kama ile?
Yuko na bosi ambaye hajui biashara.
Yupo na bosi ambaye hajui biashara. Biashara ya kumanage ile Konde Gang.
Kwani mziki ni nini?
Muziki ni biashara.
Ni biashara. Sasa kama mtu hawezi kubrand biashara yako, hawezi kumanage, kuna nini hapo?
Hakuna biashara.
Hakuna kitu. Ukiniambia Ibra kwenye akaunti yake ana milioni 10, mimi najinyonga.
Unasema?
Ukiniambia Ibra ana milioni 10 kwenye akaunti yake, najinyonga, yani napoteza maisha.
Kwa masikitiko kwa Ibra ni makubwa mpaka sasa.
Ni msiba, inabidi tusikitike kidogo.
Inabidi tulie kidogo.
Diamond juzi kati amekuwa akitrend vitu mbalimbali na yeye pia hizi trending zimempeleka mjini. Diamond amekuwa akibadilisha hichi kinaingia kisha kofia na nini. Kwako wewe uone kama naye pia anatembea na upepo wa trending, tofauti na Harmonize pia naye anatembea na upepo wa trending. Ni the same.
Wasanii sio bongo tu, hata nje wasanii bila kiki hawaendi. Lakini unafanya kiki za aina gani? Kuna kiki za kuumiza na kuna kiki ambazo zinakusaidia baadaye. Umeelewa? Kuna mdada mmoja siwezi kumtaja, ni rafiki yangu, ashafanyaga kiki yake ambaye sasa inamuumiza. Hawezi kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo kuna kiki ambazo zinakuboost wasanii, kwa sababu watu wa Instagram tunapenda ujinga. Kama hivi kofia kofia ndio tunavyopenda. Namba moja, mimi ni mjinga. Napenda sana ujinga. Kwa hiyo
Hivi sasa hivi ukipewa nafasi ya kumpa neno moja dada wa taifa Mange Kimambi, utamwambia nini?
nampenda sana.
Unampenda Mange Kimambi?
Sana.
Kwa nini unampenda?
Nampenda sana, nakulaga sana maokoto yake. Bora
Wewe.
Unakulaga maokoto eh?
watu nampenda sana. Alafu nyingi sana.
Ushaikula okoto gani kutoka kwa Mange?
Alafu dada ni smart. Yaani hajai posti kitu ambacho hakina uhakika. Alafu na nikiambia ni mtu smart, mimi kuna rafiki yangu tuseme naweza kuongea, Ambalula hapa katikati nilikuwa na naye sana. Akija tunaenda, anakuja nyumbani, naenda kwake, naenda wapi? Ikatokea amemposti Ambalulu, nimfuata DM, nimfuata WhatsApp, dada usimposti wewe na familia yake. Akasema nina connection zake tatu lakini mbaya zaidi si post. Nikamwambia usifanye hivyo kwa ajili ya mtoto wake, akuposti.
Kama unakula maokoto kutoka kwa Mange Kimambi, tunaweza tukasema okoto la Gigy Money umelipokea wewe?
Subutu, mimi siwezi kuuza watu ndugu yangu. Mimi nakula makoto.
Maokoto unakulaje?
Naweza tu nikamwambia tu dada nitumie 200,000, akanitumia. Naomba $300 akanipa tu.
Kwa kipi Aunty Lulu? Kwa kipi akupe milioni milioni zote hizo?
Hebu niacheni bwana.
Lakini ukitokea sasa hivi umpe Gigi ushauri kutokana na tetesi zake zilipokuja kipindi cha nyuma, ungemwambia nini?
Abadilike kwa sababu hamna mtu ambaye mkosefu ambaye dhambi haiwezi kusamehewa. Lakini anajifunza kutokana na makosa. Yule ni mama. Yaani wajaribu kuangalia kesho watoto wao. Yaani imeshatokea hili japokuwa linaishi, lakini Mungu anasamehe. Sisi ni nani mpaka tuhukumu? Lakini tu namwombeaga tu Mungu kwamba Gigi ni msichana ambaye anajipambania ndoto zake. Ninajua ugumu wa kupambana, umeelewa? Ninajua ugumu kwa sababu nimepitia. Mimi sipitia ugumu. Nimeanza kupitia kipindi hichi ambacho mamangu amemfariki sasa ni miezi miwili. Ndio naanza kupitia kwa kumbe maisha yako hivi, ndio maana kila Gigi wanafanya hivi, sio umeelewa? Kwa hiyo najua kwamba alikuwa anapitia situation gani katika kutafuta kula, kulala. Nikakutana na chuma we, chuma kwa chuma.
Chuma?
Niache Gigi Money ndugu yangu wa Mbeya.
Chuma?
Tumalizie na ile video ambayo ina trend ya Harmonize, watu wamepinga vikali sana kwamba uzalishaji wa wanawake. Si ile video umeiona? Ina trend mtandaoni kuhusiana na watu wanasema kwamba ni uzalishaji wa wanawake na nini katika show yake aliyopiga juzi kati.
Ah, wanawake. Mwanamke alienda alichukuliwa akawekwa kilazima.